Sasa nimwite mwenyekiti wa kamati ya huduma na maendeleo ya jamii, Mheshimiwa mwenyekiti mwenyewe Peter Serukamba anakuja kuhitimisha hoja yake. Karibu sana, una dakika 15.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa nafasi hii ulionipa, lakini washukuru wachangiaji wote. Ripoti yetu imechangiwa na watu 25. Mheshimiwa Spika, yameongelewa mengi sana, tajitahidi kuongea yale machache ambao wameongea watu walio wengi zaidi. La kwanza ambalo kamati yetu imesisitiza na waheshimiwa wabunge amenisema ni umuhimu wa mswada wa bima ya afya kwa wote. Bado tunaiomba serikali, kama kuna zawadi Rais Magufuli na serikali yake tunaweza tukawapa Watanzania, ni kuleta bima ya afya kwa watu wote. Swala la pili ni watumishi wa afya. Tumefanya kazi kubwa sana ya kujenga vituo vya afya, zahanati. Bahati nzuri kakaangu George Mkuchika ametuahidi ni muhimu sana kupata watumishi wa afya. Lakini swala la tatu, nataka kupongeza serikali kwa dhati kabisa. Serikali imefanya kazi kubwa katika uwekezaji mkubwa, hasa hospitali ya Muhimbili, Jakaya Kikwete, Mloganzila, Benjamin Mkapa, hospitali ya Moi na hospitali ya Ocean Road. Lakini pia tumejenga hospitali za mikoa, hospitali za wilaya na vituo vya afya. Kwa vyovyote vile, haya ni mafanikio makubwa. Ningeomba serikali niipongeze kwa kazi hiyo kubwa wanayofanya. Jingine, Mheshimiwa Spika, ambalo kama kamati tunaiomba sana serikali, umefika wakati tuanze kuhangaika na kinga. Wanasema kinga ni bora kuliko kuponya. Tukihangaika na kinga, Mheshimiwa Spika, tutapunguza gharama kubwa za afya. Na ili tuweze kuhangaika na kinga, Mheshimiwa Spika, lazima tuhangaike na watu wanaitwa community health workers. Hawa ndio wako vijijini, ndio wanaishi na wananchi, watatoa elimu, watasaidia kwenye chanjo, wataeleza umuhimu wa usafi. Na Mheshimiwa Spika, naomba nitoe tuliyoyaona Rwanda. Rwanda hawa community health workers wamesaidia kupunguza vifo vya akina mama kwa 80%. Kwa hiyo niombe serikali tuhakikishe tunarudi na hawa tunawasaidia. Jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeandika kwenye ripoti yetu na kila mwaka tumekuwa tunaandika na tutaendelea kuandika. La kwanza, serikali inafanya vizuri sana kwenye kutoa mikopo ya watoto wanaokwenda vyuo vikuu, lakini bado tunaamini ukiangalia nchi zote zinazotuzunguka wanazo tuzo kwa maana scholarship award. Ningeomba sana serikali, umefika wakati tuanzishe scholarship award. Maana yake ni nini? Scholarship award ni watoto waliomaliza form 6 waliopata pointi 3, pointi 4. Sio tu kwamba hawa tuoneshe appreciation kama serikali kwamba watoto hawa tumekubali wamefanya vizuri ili wasomeshwe na serikali. Na tunapendekeza scholarship award hii ingeitwa Magufuli Scholarship Award. Na hii itaongeza morali shuleni, itaongeza morali kwa wafanyakazi, kwa vijana wetu. Jingine, Mheshimiwa Spika, ni swala la university classification. Umefika wakati tuna university nyingi sana. Nadhani ingefika wakati sasa tuanze kuclassify vyuo vikuu vyetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, duniani huko university ziko classified. Ukienda Marekani wanaita Ivy League. Ukienda maana yake ukisoma chuo hicho, hata mtu ukimwambia nimesoma Harvard kuna maswali haulizi. Kwa na sisi tutengeneze Harvard ya Tanzania kwamba nimesoma labda University of Dar es Salaam kama ndo high classified, hata mwajiri anasema hapa ni pazuri. Kwa hiyo ningeomba tuanze kuliona umuhimu wake. Jingine, Mheshimiwa Spika, niipongeze sana serikali ya awamu ya 5. Imefanya kazi kubwa sana kwenye elimu. Wanasema wazungu access. Tumetoa access. Watoto wote wa Tanzania wana access kwenye education. Watoto wote wa Tanzania wanapata elimu bure. Sasa baada ya hii access imekuja na changamoto. Changamoto yake sasa itaenda kwenye ubora, vyumba vya madarasa, walimu. Hizi ndio changamoto. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa nini nalisema hili? Tulilisema huko nyuma sana. Najua wengine inawezekana hawajalitafakari vya kutosha.
Amelisema James Mbatia, lakini wabunge wengi sana wamelisema. Nadhani umefika wakati, baada ya haya mafanikio yote makubwa tulionao ya elimu, hebu tuangalie mfumo wetu upya wa elimu. Tujue kama tuna matatizo yako wapi. Je, tatizo ni financing? Tatizo ni walimu? Tatizo ni vitabu? Tatizo ni mitaala? Tatizo ni muda wa kufundisha? Tuyafanye haya. Tukifanya hivyo tutakuwa tumesolve tatizo la miaka 50 ijayo kama taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, huwa napenda kutoa mfano. Mwaka 1981 Rais Reagan aliangalia hali ya Marekani ilikuwa inadorora kwenye world stage kwenye education. Wakaanzisha tume ya elimu ambayo ilifanya kazi kwa miezi 18, ikaja na ripoti. Na ripoti hiyo ni famous, Mheshimiwa Mwenyekiti, inaitwa A Country at Risk. Taifa kubwa liliangalia likaona hapana, tunakwenda tutashindwa kuangalia. Sasa na Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefika wakati watoto wetu wanamaliza chuo kikuu to test output. Maana wakati unafanya hiyo elimu watatest output. Je, lazima watoto wote waende university? Hakuna tertiary education? Maana tuna tatizo la ajira, lakini tuna watoto wengi wana degree, lakini inawezekana na tatizo la ajira, lakini hatuna mafamasia wazuri, hatuna hotelia wazuri, hatuna mafundi michundo. Kwa haya yote yatawezekana iwapo Mheshimiwa Spika tutaunda tume ya elimu, na kwa kweli itatusaidia sana na tutakuwa tumesolve tatizo la miaka mingi ijayo. Mheshimiwa Spika, swala la walimu wa hesabu na sayansi, tunarudi hapo hapo. Ni kweli inawezekana tukasema tatizo letu ni walimu wa hesabu na sayansi, lakini inawezekana hilo sio tatizo peke yake. Kwa hiyo ndio maana bado tunashauri au tunasema tatizo ni maslahi ya walimu, inawezekana sio tatizo peke yake. Ningeomba sana Mheshimiwa Spika, umefika wakati tunaishawishi serikali ione umuhimu wa kuleta tume ya elimu, tuangalie mfumo wetu wote wa elimu kuanzia kindergarten mpaka university, tuone kama liko tatizo liko wapi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanya vizuri sana, wanasema kwenye hard infrastructure. Tunajenga reli, tunajenga umeme, tunajenga barabara. This is a hard infrastructure. Umefika wakati tuwekeze vya kutosha kwenye soft infrastructure. Soft infrastructure, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni education. Ukiangalia nchi zote zilizoendelea miaka ya 60, siri yao namba moja ni elimu, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo niombe sana tulifanyie kazi. Bodi ya mikopo wamesema. Jingine ni swala la utafiti. Tulikubaliana tupeleke 1% ya GDP. Hata hiyo tunaopeleka inazidi kupungua. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la utafiti ni swala muhimu sana. Nimalizie kwa mambo mawili. Moja ni swala la hapa Bunge, wakati tumeanza 2016 tulitunga sheria ya vyombo vya habari. Nimuombe sana Waziri wa Habari, Michezo, ile sheria ilipigiwa kelele sana, lakini ilikuwa ni sheria nzuri sana kwa ajili ya kusimamia mambo yanayoendeshwa na waandishi habari na vyombo vya habari. Nimuombe waziri, sheria ile najua kanuni zimetungwa. Sheria ile ilitaka tutunge vyombo fulani vya kusimamia waandishi wa habari. Mpaka leo vyombo vile havijatungwa. Kwa ni matumaini yangu kama serikali niwaombe wajitahidi watunge vyombo vile ili tuanze kusimamia hii kada na tuendeleze na uweredi katika vyombo vya habari. Mwisho ni michezo. Nimewasikiliza waheshimiwa wabunge wengi sana kwenye swala la michezo. Mheshimiwa Spika, michezo ni ajira. Leo hii tunakwenda mwezi wa pili, mwezi wa nne tunakwenda kwenye mashindano hayo ya Afrika, AFCON. Lakini tuulizane maswali, timu yetu iko kambini? Tunawezaje kushinda hatujawa kambini? Leo michezo iko mwezi wa nne. Leo ni mwezi wa pili. Nataka tushindane tukiwa tumeanza kambi wiki moja kabla. Kwa mimi naamini Mheshimiwa Spika, lazima kama nchi tuwekeze kwenye michezo, tuongeze bajeti ya Wizara ya Michezo. Tukifanikiwa hapo, ninayo hakika tutapata vijana wengi watakwenda kucheza kimataifa, wataleta dola nchini, na kwa kweli itakuwa ni ajira ya uhakika. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, na mimi niwashukuru sana wote waliochangia, na kwa vyovyote vile wamekubali tuliyoyapendekeza kama mapendekezo yetu ya kamati. Lakini pia nimalize kwa kuwashukuru sana mawaziri. Nimshukuru sana Waziri Ummy, Nimshukuru Profesa Ndalichako na kaka yangu Harrison Mwakyembe. Nawashukuru sana kwa ushirikiano mnaotupa kwenye kamati yetu. Nimemsikia Waziri Ndalichako anasema hukukosea kutuunda Guantanamo, na mimi naamini Mheshimiwa Spika hukukosea. Watu wanajituma sana, wanajituma sana, na unajua ukishatengwa ukapelekwa gerezani inabidi muungane ili mfanye vizuri zaidi. Hiyo ndio huwa sifa ya watu waliotengwa, wanaungana, wanafanya vizuri zaidi. Baada ya kusema hayo, sasa niliombe bunge lako tukufu liweze kupitisha yale. Naomba sasa nitoe hoja ya kuomba bunge lako litukufu liweze kupitisha yale mapendekezo yetu yote. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga hoja.
Asante sana, hoja imetolewa na imeungwa mkono.
Naomba kutoa hoja Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja sasa bunge lako tukufu liweze kuyapitisha mapendekezo yetu yote. Naomba kutoa hoja.
Asante sana, hoja imetolewa na imeungwa mkono. Asante sana, tunakushukuru mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii. Hili la Guantanamo walijiita wenyewe jamani, hawajai kuitwa na mtu. Walijibatiza wenyewe. Na niseme tu kwamba hamkutengwa na mtu yeyote, hapana.